Hapa tunaenda kuangalia kitu ambacho kinaitwa CSS NEOMORPHISM. Hii ni nini? Hii ni teknolojia ya CSS ambayo inaturuhusu sisi kutumia box shadow kupata element iwage inaonekana kama ina float kwenye element, kwenye page au tutengeneze kitu kama button. Tunafanyeje? Tunatumia kitu ambacho kinaitwa box shadow. Kuna kitu kigeni hapo umekiona. Hiki hapa kuna input. Hii ni aina ya selector. Hii selector tuna select input. Tumeselect input, lakini hapa kuna input nyingi. Sisi tunataka tu select input hii hapa ambayo ni button. Kwa kuna aina nyingine ya selector ambayo nimetumia tunaita property attribute selector. Hii hapa, yani unaandika properties, I mean unaandika attribute pamoja na property. Kwa mfano hapa nimechukua hii hapa. Namna ya kuandika hiyo unaitumia kama hivi. Unaandika jina la element, alafu unaweka hizi square bracket, alafu ndani yake unaandika attribute na property yake, kusema element ya input. Naenda kustyle element ya input ambayo attribute zake ni hii na property yake ni login dash button. Then naweka hizi curly bracket. Sasa naenda kustyle. Nimeshaweka hizi zote, najua unazijua. Background color nimeweka transparent. Hiki labda sijakielezea. Background color transparent it means hii hapa element iko ndani ya element form. Kwa hiyo nikisema transparent it means itakuwa haina background color. Kwa kama haina background color, kama kitu cha nyuma yake kitakuwa chekundu, basi na yenyewe itabeba ile rangi. Kwa ndio maana hapa tunaona login hii hapa button haina rangi nyuma yake, lakini imechukua rangi ya login form. Hapa nimebadilisha margin top, nimeishusha kidogo, pia nimeweka font size 25, urefu nimeweka 50%. Hii inamaanisha nini? Hapa 50% manake nikija hapa kwenye HTML code tunaona hapa input button ipo ndani ya form, ambayo hapa form tayari tumesha specify width huko juu. Login form tumeweka ina urefu wa pixel 250. Kwa hiyo hapa form yetu ikiwa ina urefu wa 250, na hapa nikaja nika specify hii hapa element ya login button kwamba itachukua urefu wa 50% wa parent element. Parent element ni ile element ambayo ipo imekubeba wewe. Kwa tutachukua 50% hii hapa input. Hiyo hatutaiona kwa size. Labda tukibadilisha rangi background color, nikiweka red utaona 50% ndio hizo hapo. Kwa hata nikiongeza nikaweka asilimia labda 70 utaona urefu unaongezeka. Lakini mimi hapa background color hapa nitaweka transparent ili kusudi ninavyoenda kutumia NEOMORPHISM tupate kitu ambacho ni kama button. NEOMORPHISM inatumia kitu ambacho kinaitwa box shadow. Utaandika hapa box shadow, hapa itakuletea moja kwa moja box shadow. Hapa tunaweka vimvuli kwenye hii hapa element. Kuna vimvuli ambavyo vitakuwa upande wa kushoto na vimvuli ambavyo vitakuwa upande wa kulia. Vimvuli ambavyo vipo upande wa kushoto tunaviweka kwa alama ya x. Kwa nitaandika upande wa kushoto pixel 2 pixels, au unaweza hata nikaweka 1 pixels. Then kuna kitu kingine upande wa kushoto huo nitaweka tena 1 pixel. Yani upande huu wa kushoto wa hapa button kuna urefu na upana upande wa kushoto. Kwa nikaandika 1 pixel negative, then nitaandika 1 pixel. Alafu hapa nita specify blur. Blur ni namna element ambavyo ionekane, ila iwe angavu au isiyo angavu. Kwa hiyo nitaandika size ya blur ambayo nitaweka 3 pixels. Then nitachagua rangi ya kimvuli ambacho nataka nionekane. Hapa mimi nitaweka white smoke. Nikisave utaona kuna kimvuli kimekolea upande wa huu na huku kidogo kimetokezea, lakini inabidi na huku pia tuweke kimvuli cheusi. Hii hapa box shadow maana yake tunashumu upande wa kushoto huku jua linapiga. Kwa huku lazima tupate kimvuli ambacho kitakuwa cheusi ili tupate rangi ya button. Kwa hapa nitaweka alama ya mkato kama unavyoona. Then nitamina enter. Kwa sasa hizi sitaweka negative. Kwa negative zina apply upande wa kushoto na positive zita apply upande wa kulia. Kwa nitaandika 2 pixels, 2 pixels. Pia nitaweka hapa C au 4 pixels kulingana na unavyohitaji. Lakini tunaona inatokea, maana yake kuna error. Hii hapa tuweke hapa alama, tuishushe hapa chini. Tuweke hivi. Tukiklik save utaona login button imetokea, lakini imebeba rangi ya white smoke. Huku inabidi tuweke rangi ambayo tunahitaji sisi, tutaweka black. Kuweka black, nafikiri unavyoona black imekolea. Unaweza ukatumia RGB format ili rangi yako iweze kuonekana vizuri. Hii ndio morphism ambayo imetusaidia sisi kutengeneza kitu kama button. Kwa hiyo hapa button pia tunaweza ikawa clickable. Kwa nini? Tunaweza tukaifanya hii button unavyokliki ionekane kabisa ni kwamba mtu amekliki. Tunafanyaje? Tuendelee kwenye video. Tutakopi tena hii input ambayo ni nini? Ni login button. Ngoja nije ni paste hapa code. Hizi zingine zote humu ndani hazina kazi. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaziweka kule juu. Na hiki kitu hapa tunataka tufanye nini?
Hapa juu ni hapa input login button, nimeweka hizi style, lakini saa hizi nataka pale tu mtu anapo click kitu fulani kibadilike. Kwa hiyo nitaweka hii hapa, then nitaweka active. Nitaandika active. Kuna utofauti kati ya active na hover. Hover ni pale ninapopitisha mouse na active ni pale ninapo click. Hem, twende tukakliki size ya element. Hakuna kitu kinachobadilika. Kwa nini? Kwa sababu hizi rangi sisi still hatujazibadilisha. Tubadilike. Hapa juu ndo tutaweka black na hapa chini ndo tutaweka ile rangi ambayo tumeikopi kwa juu yake, tutaweka white smoke. Save, tuje tu click. Unaona button inaonekana kama ni button ya reality ambayo mtu amefanyaje, ameclick. Kwa hii hapa ndo inaitwa CSS NEOMORPHISM.